Mheshimiwa Priscus Tarimo. Fuatiwa na Mheshimiwa Eric Shigongo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wachangiaji waliotangulia kuipongeza serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa namna ambavyo wameweza kuweka ule mpango haswa matumizi ya ile hela trilioni 1.3. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa namna ambavyo waliendelea kumshauri Rais. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kuanzia kwenye hela ile ambayo kimsingi ni hela ya stimulus, yapo maeneo ambayo ningeomba tuyafanyie kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kunapokuwa na mdororo wa uchumi kwa sababu yoyote ile, fedha kama hii inatusaidia kurudi kubounce back kwenye kuendeleza uchumi. Tunayo bahati, hatukufunga biashara zetu, hatukujifungia, na ndio maana katika rekodi hata kwenye taarifa hii sisi ndio pekee tulikuwa tuna ukuaji chanya mwaka 2019. Wenzetu walikuwa na 0.3, 0.8, wengine negative 3.4. Sisi tulikuwa tuna 4.6 kwa sababu hatukujifungia, tuliendelea na kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa sababu hatujapeleka kwenye kustimulate biashara kama stimulus, ningeomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuziangalie biashara zile zilizodhurika sana moja kwa moja na kuwepo kwa Uviko 19, haswa kwenye utalii na mahoteli, kwa sababu hatuwezi kuwapa hela na kwa sababu wabunge wengi wameongelea riba za mabenki kwa ujumla, mimi ningesema tuwe na kipengele sasa cha kuzisaidia kabla hatujaja kwenye riba za ujumla, kwamba makampuni yale mengi yana mikopo benki, yamefanyiwa restructuring, yanalipa interest bado, na baadaye watatakiwa walipe na ile principal. Tuweke restructuring ambayo tutaziangalia zile sekta na zile biashara, tuzielekeze benki ziwapunguzie riba, zisimamishe, ikiwezekana zisimamishe riba mpaka watakapokuwa wamestabilize ili kuweza kuimarisha uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya ushauri huo niende kwenye mpango wetu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi wameongelea kilimo na mimi sitaacha kuongelea kilimo. Kuna vitu bado tunaendelea kuchanganya. Kuna swala la mchango wa sekta ya kilimo kwenye GDP. Hiyo ndio asilimia 29.1. Lakini kuna swala la mchango wa kilimo katika ukuaji wa uchumi. Ile asilimia 4 tuliyoitaja ambayo inaonekana ndio tulikuwa nayo 2019 ilichangiwa sana na sekta ya kilimo ambayo kwa kipindi kile ilichangia kwa asilimia 26.1. Sasa kwenye kilimo kuna nini? Mheshimiwa Spika, nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu wewe ulitoa mwongozo kwenye bajeti iliyopita. Katika bajeti iliyopita ya trilioni 36 kwenye kilimo ilienda bilioni 294. It is less than 1%. Wakati imeajiri directly zaidi ya asilimia 55 ya Watanzania, lakini kwenye mnyororo wake usafirishaji, usindikaji na kadhalika ni asilimia 70 ya watu wameajiriwa pale, lakini tumewapa less than 1% ya bajeti yetu. Hatuwezi kusonga mbele kwa namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ninashauri sana hata ikiwezekana bajeti ijayo hata asilimia 10 ikiwezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoongelea umwagiliaji sio vitu vya kutoka mbinguni. Bwawa la Nyumba ya Mungu limetengenezwa miaka ya 70, sio ziwa, ni bwawa lilitengenezwa na ni baada ya uhuru. Tunaweza kutengeneza mabwawa ya namna hiyo maeneo mbalimbali yakasaidia umwagiliaji pamoja na kilimo cha uvuvi, yani uvuvi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba bajeti ijayo iangalie sana hii sekta ya kilimo. Tungetamani yale maeneo ambayo yamefanyiwa research yanaonekana mazao fulani yanafaa to substitute. Hawa vijana wa bodaboda, bodaboda inauzwa milioni 2,500,000. Ukiangalia tukiweka maeneo ya ardhi yenye rutuba ambayo yanatija, hawa vijana tunawahamishia kule, wanalima na pato letu linaongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na sekta ya kilimo ni kwenye mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji wetu ni wafugaji wa kitamaduni, hawafugi kwa ajili ya kuuza, kwa sababu wao wanaamini wale ng'ombe ndio hela yao. Inahitajika elimu, tujitoe hapo. Hapo Kongo soko la nyama lina thamani ya bilioni 70 kwa sasa au zaidi, Na wananunua nyama kutoka Belgium, Netherlands, Ujerumani, South Africa na India, lakini sisi hatuuzi nyama hapo na wako jirani tu. Tuwafunze wale wakulima wetu kwamba hawa ng'ombe unaweza kuwaweka benki kwa kuwafuga vizuri, kwa kuzingatia njia za kisasa, tukauza nyama tukapata hela za kigeni tena kuanzia hapa jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuipongeza serikali, imefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya, na tatizo kubwa sasa baada ya kuboresha hospitali za wilaya na kutengeneza vituo vya afya na hospitali za mikoa ni watumishi, na kila tukiuliza tunaambiwa kuna utaratibu unaitwa wage bill kwamba hatuwezi kuajiri tena, tusubiri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama chanzo cha mapato hospitali za kanda ziwezeshwe, kwa sababu tumeshaweka vifaa, tuangalie namna ya kutumia wataalam hata kwa contract, sio kwa kuajiri, ili tuangalie soko la medical value tourism ambayo India mwaka 2020 walikuwa wanatabiriwa kuwa na kipato cha kama $9 billion kutokana na watu wanaoingia pale kwa ajili ya kutibiwa. Ikifika 2022 wanasema itakuwa na thamani ya $13 billion. Kwa hiyo hizi hospitali za kanda tukishaimarisha hizi za chini, zile tuziwekee utaratibu ambao tutaweza kuzitumia kama sehemu ya kipato nchi za jirani. Ninatoa mfano, ni rahisi mtu anayetoka Mombasa kutibiwa KCMC kwa distance na gharama kuliko kwenda Nairobi, na imekuwa ikitokea hivyo hata katika level hii tuliopo. Tukiangalia na kanda zingine za Mwanza na huko kusini, tunaweza tukaingiza hela kupitia kwenye medical value tourism. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo kingine cha mapato ni upimaji wa ardhi yetu. Ukishapima ardhi, kinachofuata ni kodi. Ingewezekana tungepima nchi nzima, kila mahali kuwe na hati. Lakini mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo haya nina special interest. Miji mingi ukiangalia tunafanya kazi sasa hivi ya kurasmisha makazi kwa sababu hatukupima kule ambako mji unapanukia. Kwa hiyo watu wakajenga kiholela. Tunarasmisha makazi ambayo ni sio mazuri, ni holela na hayawezi kuboreshwa kwa namna yoyote ile. Kwa nini miji yote katika fedha ambazo tutazipata karibuni tuweke vifaa kwenye halmashauri au kila mkoa vya kupima ardhi? Kila mji unaonekana unakuwa kuelekea wapi. Tupime maeneo yale, tutoe hati, watu walipe kodi. Hicho ni chanzo cha mapato kizuri sana. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kukuza uchumi wetu, miradi mikubwa yote wanapewa wakandarasi wa kutoka nje. Sio jambo baya, ni mahusiano. Lakini ikumbukwe kwamba wakishamaliza fedha kubwa au sehemu kubwa ya fedha ile inaenda nje. Sasa kama fedha tayari tunazo na tunaogopa kuwapa wakandarasi wetu, tunaona kama hawatafanya vizuri, kwa nini tusitengeneze utaratibu ambao tutawasimamia vizuri zaidi, fedha zile zibaki hapa, au mabilionea tunaongelea 5,000 wawe 10,000, kesho kutwa wafike milioni 1 kwa kuwasimamia vizuri. Sasa tunakuwa na miradi mikubwa yote, unaona hela yote inaenda kwa wakandarasi kutoka nje. Yaani kwa mfano sasa hivi hata wa mabilionea ukiwaita, nadhani ukiwaangalia wazawa haswa utaona ni wachache tu watakuwa hapo, lakini hawa Waswahili wa kawaida.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Priscus, pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba anachosema ni kweli, na mbaya zaidi tuna bodi cha swala zima la kuwapa kazi kubwa wakandarasi wa nje, na uhakika ni kwamba tuna bodi ambayo inasajili wakandarasi wa ndani na tuna fedha nyingi serikali inawalipa waajiriwa wa bodi ile, lakini tuna entertain kufanya kazi wa kutumia force account wakati tunajua value ya private sector katika nchi yoyote ya maendeleo duniani.
Anachokisema kipi? Mheshimiwa Priscus, unapokea taarifa hiyo? Ingawaje asante, kengele imeshalia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili.
Mheshimiwa Priscus, unadhani kuna mabilioni ngapi Moshi pale?
Ni ngumu kusema.